Wanawake Live imedhaminiwa na pedi za HC.
Wanawake Live. Wanawake Live. Wanawake Live.
Ni wakati mwingine tena ndani ya East Africa TV tunakutana hapa kwa ajili ya ajenda yetu ya maendeleo ya wanawake Tanzania ndani ya Wanawake Live. Mimi ni Superwoman Joyce Kiria, ukipenda unaniita Joyce Kiria, mwanamke piga kazi, kwa sababu sasa hivi tumechukua hatua ya kuhakikisha sio tena kulalamika wanawake, ni kuchapa kazi, ni kupiga kazi kwa kwenda mbele. Na tunaona jinsi ambavyo maisha yanazidi kubadilika. Kwa hiyo wanawake ndani ya Wanawake Live, mwanamke piga kazi. Kwa hisani kubwa kabisa ya pedi bora za wanawake Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, pedi za HC ndio ambao tuko nao mahali hapa. Hizi pedi tunadiriki kusema ni mama wa pedi zote ambazo wewe umewahi kuzitumia au umewahi kuzisikia. Kwa hiyo usiende mbali, leo tumekuandalia inspiration, yani mwanamke ambaye anakuja ama kwa hakika kuna kitu kikubwa sana leo utakichukua kutoka kwake, na tunawaleta wanawake tofauti tofauti ili tukusaidie wewe ujijenge zaidi, ujiimarishe zaidi, pale ulipokata tamaa uinuke tena, usonge mbele, usiende mbali. Tukirudi utamfahamu tuko na nani. Angalie sana watu waliofanikiwa wameanzia wapi, na mara nyingi tukiwa tunaelezwa stori zao wametokea wapi, huwa tunaona kama ni story, lakini ama kwa hakika watu ukiona wamefanikiwa bwana, wamepita mbali. Leo mwanamke tulionaye hivi sasa ni bonge la bosi, ni mwanamke ambaye amefanikiwa kweli kweli, lakini akikueleza alipotokea, wewe kama umekata tamaa lazima utanyanyuka tu. Ndicho ambacho mimi huwa kwanza nampenda, yani kabla sijakutana naye katika kufanya biashara, nilikutana naye katika stori yake, nilimfuatilia sana. Leo imempendeza, amepata nafasi. Nimekuwa nikimuomba sana ashiriki nasi kwenye kipindi, lakini akawa anasema Joyce, nitakuja nitakuja, hatimaye leo amekuja. Madam, karibu sana kwenye kipindi chetu na nakushukuru leo kwa kuungana nasi.
Asante sana.
Ndiyo.
Kwa majina ninaitwa Selina Godfrey Letara, ni mama wa Kitanzania, mwanamke piga kazi ndio imeanzia hapa.
Ndiyo. Yes.
Nyinyi mnaiga tu.
Kweli, ndiyo.
Kwa historia mimi nimeanza mbali sana. Nimeanza kazi zangu kwa kuuza mtumba. Kwanza kabisa nimeolewa, nina watoto, nina wajukuu wawili, nina mume mpenzi Godfrey Letara ambaye amekuwa nyuma yangu sana.
Kwenye mafanikio ya mke, mume naye safi kabisa.
Mume naye alikuwa nyuma yangu. Kama ambavyo ya mume mke yupo.
Yes.
Amekuwa support kubwa kwangu kwa sababu
Na nimependa ulivyosema mume mpenzi. Yaani hiyo mpenzi umeipigilia mso.
wewe bila yeye nisingekuwa hivi nilivyo.
Thank you very much.
Nampenda, ananipenda, ananitunza, anajua ninafanya nini.
Wow.
Kwa nini nimesema
Ananipenda, ananitunza. Dada Selina, hivyo vitu ni adimu sana siku hizi.
ni kabisa wanahangaika.
Wanawake walio wengi wanahangaika. Tu, yani Mungu amekubariki sana.
Amen. Kwa hilo nasema, na kila siku hata nilivyokuwa ingia kwenye vipindi vya redio vingi nimeelezea sifa ya mume bora.
Hongera.
Nina mume bora, sio bora mume.
Hongera kwa hilo.
Namtukuza Mungu. Sasa hivi tunaelekea karibu mwaka wa 30 kwenye ndoa.
Wow.
Yeah.
Tunaendelea kusisitiza wababa warudi kwenye majukumu yao, wawapende wanawake, wasiwatese sana wanawake.
Sana. Sana.
Yeah, na wawape nafasi.
Na wape nafasi.
Yes, hilo ni muhimu sana. Na ndio maana sasa hivi dada Selina tumekuja na kampeni ya mwanamke piga kazi. Kuna changamoto nyingi, lakini mnapojitokeza watu ambao mmefanikiwa na katika mafanikio yenu kuna michango ya waume zenu, ndio maana hapo nimepakazia, nimekukatisha kabla hujaendelea.
Asante sana. Yeah.
Sasa twende mbele.
Sasa wakati alivyonioa akaniuliza, Selina, unataka kufanya nini? Uendelee na shule? Kwa sababu nilikuwa nasoma CBE. Nikamwambia hapana, mimi nataka kwenda kwenye ushonaji. Nikaenda kwenye, akaniambia sawa, nikaenda pale Singa nikajifunza kushona. Baadaye nikatoka pale nikaenda kwa mama mmoja alikuwa anaitwa Mama Zahara, nikaanza kujifunza designing. Nikashona, nikashona, kujifunza kushona, baadaye nikaweka kidogo tena pembeni. Nikarudi kwenye mtumba. Nikaanza kuuza mtumba. Na kwenda kwenye minada asubuhi saa 11 naamka 12 niko kwenye minada Ilala, Kariakoo, nanunua mashati ya kiume. Sana nilikuwa nakwenda na nguo sana za kiume. Nakuja nyumbani nafua, na pasi, napita maofisini. Shati nimenunua labda 1500, nauza 5000. Ilikuwa inasaidia sana. Baadaye nikaenda hivyo hivyo, nikaona nimefika mwisho nipata hela ya kutosha, nikarudi kwenye biashara ya jumla. Nikaenda kule Kitunda, nikaweka saluni. Ni mbali, ilikuwa mna daladala la nini. Nikafanya saluni kidogo, nikaona hailipi. Nikaweka kule duka la jumla. Nikaweka baa kubwa sana Kitunda.
Uko Kitunda.
Yaani ilikuwa inajaa, panaitwa Masai.
Mpaka leo nimeacha historia ya kituo kinaitwa Masai, na pembeni yake pia nikanunua eneo. Lakini baadaye nikaona biashara ya pombe hainibariki. Katika kuingia sana kwenye neno la Mungu nikaacha.
Mm.
Kaacha kabisa pombe kuuza, nikarudi kwenye swala zima la ushonaji.
Mm.
Pale nilipoanza kutoka.
Mm. Mm.
Kurudi kwenye ushonaji, nikawa nashona kidogo kidogo vitenge vya kina mama, kudarizi ilivyoingia mimi ndio kwa kwanza kudarizi Dar es Salaam.
Mm.
Nikawa nadarizi vitenge napata oda nyingi sana. Baadaye nikauliza watu nitafanyaje nipate tenda za uniforms, wakaniambia fungua kampuni. Ndio nikafungua kampuni ya Sinyati. Kwa hiyo nikaanza kupata tenda Bandari, TANESCO, Geita Gold Mine. Kwa hiyo kutoka pale nikawa wakati mwingine kazi zikinizidi, verena vitoshi naenda kufanya nje. Kwa hiyo nikaanza kwenda China.
Eh?
Ya, nikawa naenda kushona kule mashati labda 2000, mashati 3000, napata oda na kuja na supply. Katika hilo siku moja usiku nikawa nafikiri tu baada ya kuongeza ni biashara gani, sikupata jibu. Lakini wakati fulani nikaenda kupumzika Singapore, nilielezea kidogo, nikatumia pads zenye ubora. Nikafikiri kwa nini nisije kwenye swala la pad.
Mhm.
Basi nikachukua ile packet nikatafuta kiwanda, kile kiwanda hawajakubali. Baadaye nikaja nikapata hiki kiwanda ambako niko nao. Sasa pedi zao zilikuwa zina ubora lakini havikuwa na vitu ambavyo mimi navitaka.
Mhm.
Sana saizi zilikuwa ndogo sababu wengi wanaotumia ni watu wa nje.
Mhm.
Alafu pili ilikuwa sio cotton 100%. Kwa hiyo na mimi nikapeleka idea zangu pale, nikamwambia naomba niwe part and parcel ya kiwanda hiki. Tufanye kwa pamoja. Wakanikubalia lakini kwa mshikamano wa hali ya juu sana, kwa sababu alisema labda nataka nikaige ujuzi wao nikichanganya na wakwangu nipeleke nikazalishe kwingine, nikamwambia hapana. Basi kijana mmoja ambaye akamshawishi baba yake ni maanake teknolojia ni ya Korea na Wachina.
Mhm.
Wakakubali. Kwa hiyo nikawa kama mbia. Ndio maana nasema mzalishaji na msambazaji.
Mm. Mm.
Sinunui tu kama hivi, nazalisha kwa sababu kuna vitu na mimi nivichangia viwepo huko ndani kwenye hizi pedi.
Kwenye hizi pedi. Yeah.
Kwa hiyo baadaye ndio nikaamua kuzalisha pedi za HC zenye ubora wa hali ya juu.
Mhm.
Lakini hili jani ni wenyewe wamenipa formula yao, ni jani aina ya Kikorea, aina mchaichai.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hili jani naomba kusisitiza tena na tena, halina madhara yoyote.
Okay.
Hili jani ni kuleta tu harufu nzuri, kukuweka fresh siku nzima na kukuzuia usipate fungus. Ukiona pedi zetu zina international standard. Hii ISO number ni international standard.
Mm. Mm.
Hivi tuko Marekani, wamependa pedi zetu. Mtoto wangu yuko kule anafungua kampuni, tumeshapeleka sample, zinaingizwa maabara, tukipata cheti tuanze kupeleka kule.
Marekani.
Yes.
Wow, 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 wow.
Yeah, wamependa sana. Ni mtoto wangu tu alienda kutembea kutafuta chuo, anataka kusoma masters, kwa hiyo akaenda nazo. Basi watu wakatumia wakaanza kuzipenda.
Mhm.
Na tumepeleka sasa kama carton kama 3 ziko kule, watu wamechukua, tumetoa kama 2 sampling na zingine tumepelekwa maabara. Anarudi lakini atarudi tena kwa kisha tumepata kampuni kule tuanze kupeleka hizi pedi. Ni nzuri, yani watu wametumia mpaka huyo dada ni mzungu ambaye anadili naye akasema yeye anatumia pedi, sitaki kutaja pedi zingine, lakini hajaona pedi zinabeba kama hizi kwa ubora wake.
Mhm. Mm, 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 mm. Umetuambia kwa ufupi story ambayo nadhani ungeweza kutueleza kwa muda wa siku nzima, lakini kwa sababu ya muda ndio maana umefupisha fupisha.
Bila kuisha, yeah.
Kifupi, mama anayetazama, mwanamke anayetazama, mwanzo wa mafanikio, mwanzo wa biashara unahitaji mtaji kiasi gani?
Mimi hapo ndo nakopendaga niwaambie kina mama. Mtaji wa kwanza ni akili yako. Mtaji wa kwanza ni kumuomba Mungu. Kile unachokifanya kwanza ukipende. Pili, uhakikishe hata kama una shilingi 200 utaenda nayo mbali. Kwa nini? Mimi nachukuaga mfano mzuri. Nilianza biashara yangu na shilingi 20,000. Na ilikuwa ni hela ndogo sana.
Ulianza na 20,000 tu?
20,000 tu alinipa mume wangu biashara ya mtumba.
Mm.
Lakini nilikuwa najifunza. Hata ningekuwa nilipenda kitambaa cha meza nilichokiona pale kwenye mtumba, nije nikaweke nyumbani kwangu. Ilikuwa sinunui kwa sababu ilikuwa kwenye budget ya ile 20,000. Kwa hiyo nikaanza kuzalisha na ile fedha kidogo kidogo, faida kidogo naweka pembeni, inayobaki naongeza mtaji. Nyumbani nanunua chakula, tunasaidiana na mume wangu, shule watoto walikuwa wanasoma Kampala wakati huo. Kwa hiyo nilihakikisha na budget. Shida kubwa ya wakina mama, ukiona Joyce kavaa saa ile nzuri, umeanza biashara haijafika hata katikati, mtaji hujaongezeka, saa nyingine ni umechukua vikoba au benki, unakimbia kununua saa kama Joyce kushindana naye. Joyce, nataka kukupa mfano. Mimi na hari yangu nimenunua 2005 kama sikosei.
Harrier.
Toyota ni miaka 10 mpaka sasa hivi sijabadilisha gari. Na sio kwamba nashindwa kubadilisha gari, natoa tu mfano. Ni kwamba naangalia, je, nikinunua gari sasa hivi nadaiwa na benki, watoto wako vyuo wanataka kusoma, nataka hii pedi iende mikoa kwa mikoa, lazima nifanye marketing ya kutosha, lazima nifanye ipi priority.
Mm.
Sasa naweza sasa nika relax, kipaumbele, nimeingiza sokoni, nimepata fedha yangu, naweza kuongeza kigari kizuri.
Kipaumbele. Tuko katika msimu huu wa mwanamke piga kazi. Hapa hakuna kulalamika. Watu tunao Nao hapa wanatupa madini ya kuchapa kazi. Na vile vile kwenye pedi zetu za HC kuna fursa ya biashara. Kwa hiyo kama wewe uko hapo unataka kufanya biashara, jiandae.
Wanawake Live.
Kama ndio kwanza umejiunga nasi, na imani bado kuna kitu utakipata, lakini wewe ambaye tumekuwa pamoja, na imani mpaka sasa hapo ulipo unachemka kwa yale ambayo unayasikia. Mama, endelea.
Nilikuwa napangisha ofisi pale gerezani, baadaye namshukuru Mungu nikapanunua pale. Kwa hiyo na nyumba mjini sasa gerezani nimepanunua ya na nimeweza pia kujenga ghorofa mbili Keko karibu na Duse, kiwanja nilichokuwa nacho.
Pale gerezani Kariakoo umepanunua
Kwa hiyo godown tumehamishia kule na office na kiwanda cha ushonaji. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi wa 10 tunahamia kwenye ofisi yetu mpya.
wapi huko?
Kapa karibu na Duse Chang'ombe. Tumejenga chini godown, katikati offices na juu ni kiwanda cha ushonaji. Na nyuma hiyo sasa ile ndio irizi yangu.
Ushonaji bado unaendelea nao?
Na kiwanda nafungua sasa Shinyanga.
Na kiwanda Shinyanga
Kwa sababu ya nafungua sehemu yenye pamba. Na tutoe fursa huko mikoani, kwani kila kitu Dar es Salaam.
unafungua nini?
Kiwanda cha bidhaa hizi.
Chani hizi za HC.
Ndio.
Kitakuwa kinashughulika na nini?
Kutengeneza.
Hizi pedi. Kwa Tanzania raw material ni zipi zitatumika?
Kuna pamba nyingi sana zitatoka nje. Ndio tunaangalia, je, tukizalisha hapa na kuzalisha bado kwenye hicho kiwanda ambacho nazalishia huko, ndio niko kwenye kuangalia gharama zinaweza ukazalisha hapa zikapanda zaidi kuliko kule.
Okay.
Kwa hiyo tumeanza kuzungumza na watu wa raw material tuone tutazipataje mpaka zifikie hapa zitakuwa kiasi gani, na pia nguvu mali watu wanaita wale rasilimali watu, kwa sababu hawa wataalamu wanikubalie kuja, ndio kitu ambacho tunakifanya sasa hivi.
Watu ya rasilimali watu. Lakini Watanzania watapata ajira.
Lakini watapata ajira, na hata sasa hivi wana ajira. Hata sasa hivi naomba nieleze kuwa wakina mama wanaonisikiliza, kuna wakina mama wajane wanakuja pale kwangu, tunawauzia kwa bei ya chini kabisa ili kuwa support wengi ni wajane, kwa sababu wanakuwa hawana support.
Wajane.
Tunawauzia kwa bei ya chini, wanaenda kuuza kwenye vyuo, majumbani, wanapitisha, lakini wanapata mtu, kwa sababu akipata labda tuseme shilingi 15,000, 20 kwa boksi, hajapata hela ndogo.
Ni sio ila ndogo kabisa.
Itamweza hata kumnunulia mboga nyumbani na nini. Kwa hiyo tunawakaribisha watu kama wakina mama, watoto, vijana. Njoo chukua boksi zako mbili. Unajua mimi nawashangaa sana sisi tunaonea biashara aibu. Unaona mimi nikiweka begi langu hapa mgongoni nimebeba HC, ukaenda kwenye ofisi, jamani nauza HC. Kuna mtu hana nafasi ya kwenda supermarket, hana muda, lakini akiona umenunua hapo hapo atachukua, nipe 3500, tuongeze ile 500 ya nauli yako sababu tunauza 3300. Nipe bwana tatu hapo, sina muda wa kupita supermarket, nipe ngapi? Siku hizi nimeona hata kwenye mitandao watu wanauza mboga door to door. Wanachanganya. Hiyo yani hiyo nilikuwa ni akili yangu ya muda mrefu sana. Niliacha tu baadaye kuingia huko. Kwa nilikuwa naenda na kuendea sokoni kila kitu nakuletea, unanipa changu, nimeongeza pale 2000, 3000 mimi naishi.
Au sio? Kwa hiyo akina mama waache kuona aibu, kuonea biashara aibu.
Na ndio maisha.
Hiyo ndio kitu kingine ambacho kinaturudisha nyuma.
Yoyote ukifanya kabisa kuonea biashara hii haiwezekani.
Tunataka tuanze tu biashara, unaenda China. Hebu tuambie sasa kwa upande wa bidhaa kama bidhaa. Kuna watu niliona wanasema kwamba hizi pedi ambazo zina baridi, labda unaweza ukawa na madhara au inakuwaje? Hebu tupe ufafanuzi. Na kwa wale ambao hawataki ubaridi, je, wana option?
Naomba niseme tena. Naomba niseme tena na tena. Hazina madhara yoyote. Nenda TFDA, nenda TBS na kuruhusu. Kama una allergy, mimi nilikuwa nakula prawns. Suddenly imenikataa kabisa, nikila napata rashes. Lakini sio, yes, na nilikuwa nakula sina shida.
Kweli?
Lakini sisemi prawns ni mbaya. Kila siku nimetoa mfano huu kwa sababu ni kitu ambacho kimenidhuru. Mimi sipatani. Kama upatani na ili jani, tumia hizi. Kama wewe sio kwamba tu una fitini biashara ya mtu. Hupatani na hizi zenye jani, tumia hizi, ni za kwetu.
Ambazo hazina jani.
Zote ni aina moja, unapata hali nzuri, haikuachii uchafu, unyevunyevu. Na ningetaka tu nifanye demo hata kwa sekunde moja watu waone ubora wa pedi zetu, watu hawajui.
Okay.
Ni bora sana sana. Sasa nifikiria mtu wa Ulaya akatumia huko Marekani, wewe uko hapa kitu bora hujui.
Utumii.
Mimi ni mama.
Lakini na nyie hamjakaa kwenye nani mkatueleza bwana. Kwa sababu kweli, yani kama sasa hivi ndio labda hapa kwenye Wanawake Live, na kwa sababu wanawake tunaangalia tuweze kuona.
Yeah.
Pengine mwingine hajui, anahangaika tu maskini.
Ajui ni kweli. Alafu anadanganywa.
Yeah.
Amekutana tu usitumie hiyo, itakudhuru, utapata kensa. Mimi ni mwanamke mcha Mungu, nayempenda Mungu, sifanyi kitu ambacho kinafisha.
Zaidi ya hapo umesema imethibitishwa kimataifa. Maana mtu anaweza akajisemea.
Soma hapa kwa sababu wengi ni wasomi. Ina ISO standard hii hapa, international standard.
Hiyo ISO ni
International, hii ni namba ambayo ndio ya international, unapata kama product ni zina ubora.
okay. Sawa sawa.
Zote zinazo, hata hii.
Wow.
Yeah.
Basi sawa, hiyo demo inaendaje? Wakati tunamalizia jamani, tuje na mambo ya mwanamke piga kazi sasa.
Kwanza kabla sijasema demo, nataka hivi vitu vingine vyote navifahamu.
Una nani?
Diapers.
Diaper zipo za HC?
Baada ya HQ inaitwa high quality baby diapers.
Ah, ndio maana watu wanasemaga HQ, sasa sielewagi.
Sasa walikuwa wanaziita hizi HQ.
Yeah.
Nikaona wameshaziita sana HQ. Wacha nitengeneze HQ diapers. Kwa hiyo inaitwa HQ high quality baby diapers.
Ah.
Naomba uangalie, yes.
Zina quality ya pedi. Maana mimi kwa kweli.
Naomba kwa anayenisikiliza na kuniangalia, anunue atumie, alafu atanipigia simu.
Ehe.
Namba zetu ziko hapo. Unajua kila bidhaa zetu zina namba ya simu.
Ehe, ehe.
Zote zina, na unanipata mimi direct.
Acha bwana.
Mimi ni mkurugenzi ambaye ni machinga, nafanya kila kitu. Hata maboksi nabeba. Kwa hiyo huwa haina shida. Wewe piga tu saa yote mimi napokea. Hizi kwanza hata huku ni laini. Unaona hii wembamba?
Ehe.
Mtoto hapati unyevunyevu hata tone, na akipata rudisha kwangu, mimi nitakununulia, nitakulipa hata milioni 3 cash money.
Basi.
Na uhakika na product tunaozalisha. Inaitwa HQ high quality. Katika diaper zingine utamvalisha mtoto 3, hii atakuwa amevaa moja, hujambadilisha.
Na
Utambadilisha zile 3 times, hii utakuwa mara moja tu.
asante.
Na nina uhakika hivyo ninavyosema ni kweli.
Mimi kwa sababu ya pedi ninazijua na ndio pedi zangu, sina wasiwasi na hii. Yaani nzuri.
Yaani angalia hata yenyewe hata ilivyo laini. Sio ile mtoto alafu ni nyembamba, mtoto mnavalisha anakuwa kama na matege.
Ya.
Diapers zinakuwa nini? Mtoto paka anapata matege, anakuwa hana raha ya kutembea.
Ya.
Nikajiuliza ni kwa nini? Nikaenda nikatengeneza hizi.
Jamani nzuri.
Nzuri sana sana. Jana nimepata simu mpaka huko Kitunda. Aliomba tu kwa mtu akapewa.
Bei zako zikoje kulinganisha na za nani, za diaper nyingine?
Iko juu kidogo sana, si kwa shilingi 100 au 200.
Okay.
Lakini ubora wake.
Ubora wake.
Kwa sababu unajua ninataka nikwambie Joyce. Naambiaga watu, mtu atatumia pedi ya bei rahisi, sawa? Anabadilisha mara 4. Wakati ya kwetu kwa masaa 6 anabadilisha mara 4. Hiyo ni bure au ni ghali?
Hiyo ni ghali.
Wakati ya kwetu unavaa moja kwa hayo masaa 6 na uhakikishia.
Ya.
Usibadilishe kutokana na jinsi unavyotumika. Lakini pedi huwa ni masaa 5 mpaka 6. Lakini kwa hizi pedi zingine nazozijua maana nimezitumia. Masaa 2 umebadilisha, masaa 2 umebadilisha. Za kwetu ukibadilisha hivyo njoo twende hospitali lazima unaumwa. Sio pedi zetu.
Sawa kabisa.
Yeah.
Ni kweli tena nataka nikuulize, na mtu ambaye anaweza kujikuta amekaa na pedi siku nzima ni mbaya.
Ni mbaya pia, zinaleta fungus. Pedi inatoka kubadilisha kwa masaa kwa sababu ya ile joto.
Okay.
Tutafanya demo kwa dakika moja sababu hii watu wanatakaga sana kuona wajue.
Okay. Sawa sawa.
Nitakamua. Hakuna hata tone la maji.
Hebu na mimi nikamue basi.
Kamua.
Aha. Hamna.
Haya, hii
Uish.
ni pedi zetu hizo.
Hii nayo iko dukani.
Iko dukani, sitaki kusema ni wapi, nimekuja nazo kutoka nje, lakini ni katika pedi ziko dukani.
Ah, usiseme lakini yani hata kabla hujashika. Sasa hii inakusaidiaje kwa kweli?
Sasa hii hata utafutia hapa, utafutia hapa. Unaona, nanyonya maji yote. Na hata ukikamua, hata ukileta mengine tukaongeza, huwezi kupata unyevu. Kwa hiyo hii unaona?
Eish, yeah, na hiyo unakaushia.
Unaona? Inabeba. Kwa hiyo nina uhakika na bidhaa ninayotengeneza.
Basi mimi nakushukuru sana dada Selina. Tunaomba wakati mwingine uweze kuja kutupa hamasa zaidi za maendeleo kutoka sifuri mpaka hapo ulipo umefika mbali.
Kabisa.
Tunataka uendelee kutupa huo upako, uje utuambukize na sisi tupambane zaidi tuweze kufika kwenye maendeleo.
Tawapa.
Sisi kwenye Wanawake Live tumesema safari hii hatutaki tena vilio.
Waambie tuna
Hapana. Sasa hivi ukija kwetu tunakupa kazi ukachape kazi. Nakushukuru sana dada Selina. Wakati mwingine karibu Wanawake Live, tuendelee kuwapa wanawake fursa zaidi, lakini pia tuendelee kuwaambia wapi tumepita tukafanikiwa ili na sisi tuweze kupita huko. Ubarikiwe mama.
asante sana.
Tuko katika kipindi hiki ambacho mtazamaji, Wanawake Live tunasema ni wakati wa kujengeana uwezo wa kiuchumi. Safari hii tunasema nguvu zetu zote, hali na mali zetu, tunasema ni lazima wanawake tusimame kiuchumi. Kwa namna yoyote ile inawezekana. Tumesikia shuhuda za watu mbalimbali, wanawake mbalimbali ambao wamefanikiwa pasipo na mtaji fedha Ambao pengine wengine tunaamini ili ufanikiwe lazima uwe na mtaji mkubwa, kwa sababu tukiongea na wanawake wengi ni mtaji, mtaji, mtaji. Lakini tumetoka kwenye kipindi ambacho tumesikia miongoni mwa madirekta wakubwa kabisa hapa Tanzania wanawake ambao wamefanikiwa na walianza na mtaji mdogo, 20,000. Huwezi kuniambia huna. Hakuna mwanamke ambaye hapati hela. Tatizo ni kwamba ukipata hela unaitumiaje? Sasa hivi tunakuletea Mwanamke Piga Kazi. Hebu twende tukasikie kuna kitu gani ambacho tumekuandalia. Tuko katika kipindi hiki ambacho mtazamaji, Wanawake Live tunasema ni wakati wa kujengeana uwezo wa kiuchumi. Pengine wengine tunaamini ili ufanikiwe lazima uwe na mtaji mkubwa, kwa sababu tukiongea na wanawake wengi ni mtaji, mtaji, mtaji. Lakini tumetoka kwenye kipindi ambacho tumesikia miongoni mwa madirekta wakubwa kabisa hapa Tanzania wanawake ambao wamefanikiwa na walianza na mtaji mdogo, 20,000. Huwezi kuniambia huna. Hakuna mwanamke ambaye hapati hela. Tatizo ni kwamba ukipata hela unaitumiaje? Sasa hivi tunakuletea Mwanamke Piga Kazi. Hebu twende tukasikie kuna kitu gani ambacho tumekuandalia. Tunazo semina za kuweza kujifunza vitu mbalimbali. Semina hii unayoiona hapa, wanataka kujua kuhusu soko, wanataka kujua kuhusu mbegu bora ya sungura, wanataka kujua kuhusu chakula, wanataka kujua kuhusu magonjwa, changamoto za hii mifugo na kadhalika. Kwa hiyo hata wewe ambaye unatazama kipindi hiki, kama unapenda kushiriki katika semina hii ya ufugaji wa sungura, tafadhali wasiliana na Wanawake Live.
Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza?
Kitu kinachoendelea sasa mahali hapa ni kuhusu utengenezaji wa shampoo.
Hilo asiloliweza.
Tunakupongeza dada wewe ambaye pamoja na kuumwa mguu maskini ya Mungu, lakini umeweza kujitokeza ili mradi tu unapiga kazi na hutaki utegemezi, hutaki kuombaomba, nasi tutakusapoti kwa hali na mali.
Jinsi nilivyokuwa nikisoma kwenye mtandao juzi, watu wengi nilijua kwamba wengi watakuja washiriki hili zoezi. Maana mpaka hapa nilipo nimefikishwa na watu. Na watu mpaka sasa hivi yani ni watu wamenisaidia, wamenitoa Msumbiji, wamenileta Tanzania. Basi na mimi nitoke nifanye shughuli. Kwa kweli wananishangaa. Unaenda wapi? Nikamwambia naenda kutengeneza sabuni. Wapi? Nikamwambia kwa Joyce Kiria. Na mguu wako? Nikamwambia hivyo hivyo. Nitaomba mpaka lini?
Kwa udhamini mkubwa kabisa wa pedi bora kabisa nchini Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, pedi za HC, pedi ambazo ni mama wa pedi zote ambazo umewahi kuzitumia au umewahi kuzisikia, wao ndio wanatupa jeuri ndani ya Wanawake Live. Kwa hiyo tunawashukuru sana zaidi na kushukuru wewe ambaye umekaa hapo na kutazama kipindi. Kama nilivyosema, na mimi ni mjasiriamali, nitazungumza na mkurugenzi wa HC na mimi nianze kuuza pedi na kuuza vile vitu vyote ambavyo tumevisikia. Zaidi sana mimi mwenyewe, ukitaka nikufanyie makeup, ukitaka kusuka, ukitaka nguo kama ulivyoniona leo, mimi sasa hivi ni mwanamke piga kazi. Jamani, na mimi niko mstari wa mbele kutafuta pesa, kupiga kazi tuweze kuchangia katika kipato cha familia. Kwa hiyo tukutane wiki ijayo. Unaweza ukanipata kwenye Joyce Kiria Mwanamke Piga Kazi Instagram au Facebook kwa ajili ya kuendelea kuzungumza zaidi. Wiki ijayo ni hapa hapa ndani ya Wanawake Live, usikose kuungana nasi. Nakushukuru sana.
Wanawake Live imedhaminiwa na pedi za HC.